Vizuri, nitaanza na timu ya Singida. Kiufundi kuna makosa makubwa sana wameyafanya ya kiufundi kwenye mechi ya leo ambayo yameweza kuwagharimu kuhakikisha kwamba wanakwenda kupoteza kwenye mechi ambayo mimi sikutarajia kwenye dimba la Airtel Stadium pale Singida wangeweza kupata matokeo. Kuna kosa la kiufundi limefanyika wakati Ibrahim Imoro pamoja na Anne Kofi miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wameanza kwenye flanks, huku golikipa akiwa Metacha Mnata. Leo mwalimu hakuwapa ile strength kwa maana ya kuwapa ubora mkubwa wa kupandisha mashambulizi. Madefenders wa timu ya Singida wa pembeni, kwa maana Ande Kofi, hawakuwa wanapandisha mashambulizi mara kadhaa. Unapopandisha mashambulizi manake Simba inakuwa nyuma zaidi. Niliwaona timu ya Singida leo walijitahidi kujaribu kucheza mpira dakika 10 pekee. Baada ya kuanzia dakika ya 11 Simba walirudi kwenye rhythm na wakaanza kucheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo kitendo cha kuto kupanda kwa Ibrahim Imoro pamoja na Andy Kofi kulitengeneza mazingira gani? Kulimtengeneza Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura, bila kumsahau Elie Mpanzu, wakawa wanafanya interchange of number, wakawa wanafanya mbadilishano, lakini pia wakawa na overlap kwa kiwango kikubwa, kwa sababu Libasse alikuwa akikutana na mpira anawakuta madefenders wako kule kule. Na jambo moja ambalo Simba leo wameweza kulitumia kwamba wakati kwenye first lineup ilipotoka, Elie Mpanzu alikuwa anacheza kama namba 9, lakini kama ulikuwa unamuona ndio mchezaji pekee aliyekuwa anakuja kupokea mpira chini pembeni kushoto alikokuwa anacheza Anicet Oura, halafu anajaribu kukaa chini kuingia ndani na kupiga cross. Hapo ndipo madefenders wa timu ya Singida walichanganywa sana na kosa la kiufundi ambalo alikuwa ameshalifanya mechi iliyopita. Mwashinga alikuwa anacheza kwenye eneo la kiungo, leo mwalimu alimsogeza kucheza eneo namba 5. Sasa of course ni namba mbili ambazo anaweza akazimudu vizuri, lakini ni mchezaji mzuri sana Mwashinga anapokuwa anacheza kwenye eneo la midfield. Kumsogeza kuwa the last man defender, yani mtu wa mwisho, maana yake lazima atatengeneza makosa ambayo yanaweza akaigharimu timu. Kwa hiyo nikawa naona namna uwiano wa kiulinzi kwenye kikosi cha Singida ukawa kuna shida kubwa sana. Nimejaribu kumtazama Mwashinga anavyopambana, unamuona kabisa kwamba kuna mazingira kuipanga timu na baadhi ya wachezaji kama kina Abdulmalik ili kuhakikisha kwamba wasifanye makosa ya mara kwa mara, kwa maana ya individuals mistakes ama tunazungumza ile collective mistake, makosa ya timu nzima ambayo unaweza ukafanya akakugharimu. Kitendo kile kikawafanya sasa Singida wakawa wanacheza wengi kwenye eneo lao. Ulikuwa unawatazama, ziko nyakati walikuwa kama wachezaji saba nyuma, wakawa naacha wachezaji watatu tu mbele na mbele. Mchezaji mmoja ambaye alikuwa ana perform kwenye ubora mkubwa alikuwa ni Jonathan Sowah, ambaye yeye ndio alikuwa anafanya kazi kubwa zaidi kukaa kwenye eneo la mbele. Wakati huo huo, Shehani bwana mdogo akawa anajaribu kutumia mguu alionao kujaribu kuwa hadaa defenders wa Simba.